Kanisa na wewe ni mgeni, usianze kwenda kusanya sadaka, utafanya pastor astuke.
Kando na hayo, shinikizo zazidi kutolewa kwa Rais William Ruto kuingilia kati na kupunguza gharama ya maisha, haswa bei ya mafuta. Mbunge wa Yatta Robert Basil akihutubia wananchi katika eneo bunge lake amemsihi Ruto kuhakikisha bei ya mafuta inashuka chini na wala haipandi zaidi na iliko sasa, kwani bei ya mafuta katika soko la kimataifa imeshuka na bidhaa hiyo haifai kuwa ghali kama ilivyo sasa.
You have indicated that the reason why prices of oil is going up is because of the war in Palestine and Israel, and we tell you that's a lie. Israel does not produce oil, does not produce gas, and the global prices of oil has reduced by 5.68%. And that is the reason why Tanzania, our neighbor, has reduced fuel prices. So you need to follow suit. Wacha udanganyifu bana. It's too much now. And we want to tell you, this is a time when you need to understand the needs of your people and then reduce the cost of living. Tunataka kukuambia Wakenya si wajinga. Wakenya si nini? Si wajinga. Ukijaribu kuja useme ati sahii maisha iko sawasawa, ati nimepanga serikali, nilipata serikali haina kitu, ati uteremushe bei wakati kura zinakaribia, tunakuambia tutakuwa macho. Mr. President, you must compensate all those people who lost their properties, whose houses were demolished. That's ironical. You can't talk of affordable housing at the same time you are demolishing people's houses. So we can't tolerate, and enough is enough.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kamili. Mimi ni Beldin Waliaula na kutakia jioni njema.